Marais 25 watakaoshiriki mkutano wa nishati jijini Dar es Salaam Januari 27 na 28, mmojawapo ni rais kijana wa mwaka 1988. Na Thomas Nkola, mkulima mzalendo na mwanaharakati wa masuala ya wakulima na wafugaji, aweka wazi azima yake ya kuwepo katika mapokezi ya rais huyo. Mimi ni Mtauni Mtauni wa Dalu TV kanda ya Ziwa. Huyu ni rais wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore aliyempindua Luteni Kanali Paul Henri Damiba tarehe 30 Septemba mwaka 2022. Traore alizaliwa Machi 14 mwaka 1988 na alianza kazi yake ya kijeshi mwaka 2009 na amehudumu katika vikosi mbalimbali mashariki na kaskazini mwa Burkina Faso. Nchini Tanzania tunashuhudia wakuu wa nchi za Afrika wakikubaliana kusaini mpango mahususi wa nishati wa Afrika kuhakikisha watu milioni 300 Afrika wanafikiwa na umeme ifikapo mwaka 2030. Ibrahim Traore, mwangazo wa kimataifa juu yake ulionekana kufifia hadi Julai mwaka 2023 alipofuatana na wakuu wengine 16 wa nchi za Afrika hadi St Petersburg nchini Urusi kwa mkutano na Rais Vladimir Putin ambaye alikuwa ameandaa mkutano wa Urusi na Afrika. Marais wenzie walikuwa wamevalia suti zao za bei kali za kitamaduni, lakini bwana huyu Traore mwenye urefu wa zaidi ya futi 6 alivalia mavazi ya kijeshi ya kivita. Mwamba baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza katika mkutano huo, pamoja na mambo mengine, alisema Rais Vladimir Putin alitangaza kwamba nafaka bila malipo itasafirishwa hadi Afrika. Hii inapendeza na tunasema asante sana kwa hili. Hata hivyo, huu pia ni ujumbe kwa wakuu wetu wa nchi za Afrika katika kongamano lijalo. Hatupaswi kuja hapa bila kuwa na uhakika wa kujitosheleza wa chakula cha watu wetu. Ibrahim Traore amelipandisha pato la taifa la Burkina Faso kutoka dola bilioni 18.8 hadi dola bilioni 22.1 na amekataa kabisa mikopo ndani ya taifa lake. Kapteni Ibrahim Traore alianza elimu yake huko Bondokuy, mji wa jimbo la magharibi la Mouhoun, kisha akahamia jiji la pili la nchi hiyo Bobo Dioulasso kwa ajili ya elimu yake ya shule ya upili. Akiwa katika shule ya upili, Traore alielezwa kuwa mwenye haya lakini mwenye akili nyingi sana, na chama cha Muslim Peoples and Students of Burkina kilisema pia alikuwa kijana mtulivu sana. Mnamo mwaka 2006 alijiunga na chuo kikuu cha Joseph Ki-Zerbo katika mji mkuu wa Ouagadougou ambapo alihitimu kwa heshima ya juu. Kisha akafunzwa masuala ya kijeshi katika chuo cha Georges Namoano katika mji wa kusini mwa Burkina Faso. Traore alijiunga na jeshi mwaka 2009 na kupata cheo chake cha kwanza miaka 2 baadaye. Pia alichukua mafunzo ya upigaji risasi nchini Morocco. Alipandishwa cheo hadi kuwa luteni mwaka 2014 na mnamo mwaka 2020 alipandishwa cheo na kuwa kapteni. Kulingana na wachambuzi wa data za migogoro ACLED Info, Burkina Faso kilikuwa kitovu cha ghasia za wanamgambo na kusababisha maandamano ya kumtaka Damiba ajiuzuru. Baada ya kupinduliwa, gazeti la Ufaransa la Jeune Afrique lilisema Septemba 30 mwaka 2022, Ibrahim Traore amechukua uongozi wa nchi kama Thomas Sankara fulani baada ya mapinduzi ya kijeshi. Na je, ipi hatima ya Burkina Faso? Na mengi, usisahau kusubscribe Dalu TV ili uwe mwanafamilia wa Dalu TV.